Na Simba Sports Club tayari wameanza kupashapasha misuli kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya Stellenbosch. Simba Sports Club tayari kabisa wameanza mazoezi na tumepata nafasi ya kuzungumza pia na afisa habari wa Simba Sports Club, semaji la Kafu Mohamed, semaji la Kafu Ahmed Ally alikuwa na mengi ya kuzungumza, hasa kabisa kuwakaribisha mashabiki wa soka wanaopatikana kona zote za pale Durban na Afrika Kusini kwa ujumla
Kikubwa kwanza ni kuwakaribisha wanasimba wote ambao wanahitaji kuja Durban kuja kuisapoti Simba yao. Wale wanasimba kutoka maeneo mbalimbali ya hapa Afrika Kusini tunawakaribisha sana. Wale ambao wako hapa Durban kwa namna yeyote ile hawapaswi kukosa kuja kwenye mchezo huu. Na sisi tutapita kwenye mitaa mbalimbali ya Durban kwenda kuzungumza na wanasimba, kwenda kuzungumza na Watanzania, kwenda kuwafanyia hamasa waje kwa wingi uwanjani. Tunachotaka ni kuwatia unyonge wapinzani wetu hapa hapa nyumbani kwao. Ushawahi mtu anatamba nyumbani kwa mtu? Sio rahisi. Sasa sisi tunataka kuwatia unyonge wapinzani. Hapa hawana watu wale jamaa. Hapa ni wageni tipikale. Sijui umeelewa? Kitakachobeba labda ni South Africa tu, lakini hapa hawana watu hata kidogo. Hawana ingekuwa ni Orlando ama Kaizer, at least tungepata msuguano wa watu. Lakini wale mabwana hapa hawana watu hata kidogo. Kwa hiyo tunataka kuwatia unyonge nyumbani kwao. Yaani wanashuka pale Moses Mabhida siku ya tarehe 27 wanakuta nyekundu imetamalaki uwanjani. Alafu tumekuja na mabendera yale. Yale makubwa makubwa yale. Kwa hiyo tutazagazisha pale uwanjani kuhakikisha kwamba wao wajihisi kabisa kwamba wamekuja nyumbani kwa Simba Sports Club.
kufika kwa wingi katika uwanja wa Moses Madiba Stadium pale pale nchini Afrika Kusini. Uwanja huu ambao ulitumika pia katika fainali za kombe la dunia, uwanja wa Moses Mabhida pale nchini Afrika Kusini. Ahmed Ally amewakaribisha mashabiki wa Simba wote ambao wanapatikana katika viunga vya Durban na hata pia nchi ya Afrika Kusini ili kusudi waweze kuisupport timu yao katika mchezo wa nusu fainali ya lala salama katika mashindano ya kombe ya shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club kwa namna moja au nyingine anahitaji kupata sare aina yoyote ile ili aweze kusonga mbele na kuingia katika hatua ya fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utakaochezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 kamili za jioni, ambapo Stellenbosch atakuwa mwenyeji wa mchezo huu.